Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza ice cream ya vanilla na strawberry. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, furaha yangu siku zote ni kuamka asubuhi au kwa kufika muda nishike mic nirekodi kipindi, wanafunzi wa enjoy waweze kufuatilia kipindi changu. Hiyo ni moja ya furaha yangu, kufundisha watu. Napenda sana. Napenda sana watu wajifunze. Napenda sana watu wajifunze kwangu, watu wajifunze vitu mbalimbali kuongeza ujuzi. Aya, hii hapa inaitwa whipping cream powder. Hii hapa inaitwa whipping cream powder. Hii ndo ambayo tunakwenda kuitumia katika kutengeneza ice cream hii. Pia nina maziwa haya hapa, maziwa ya Asas. Angalia unavyokwenda kununua, nunua maziwa ya Asas full cream. Hakikisha haya maziwa yawe ya baridi. Hata kama utanunua yakiwa na joto joto, hebu uje kuyaweka kwenye fridge. Mimi ndio yaweka kwenye fridge. Nina maziwa ya Sona au maziwa matamu, kwa kitaalamu wanaita condensed milk. Haya ndio ambayo nakwenda kutumia kwenye ice cream hii ya strawberry na vanilla. Haya maziwa ya Sona, haya maziwa matamu. Haya pia yanauzwa. Pia nina ladha yangu, ladha hii ni strawberry, ladha ni strawberry, na pia rangi ambayo nitakwenda kuiweka ni purple. Rangi ambayo nitakwenda kuiweka ni purple. Kwa hizo hii hapa rangi nyingine nani, ladha nyingine ambayo nitakwenda kuiweka, ladha hii hapa inaitwa vanilla. Vanilla pia nitakwenda kuitumia. Twende kwenye utengenezaji. Chukua chombo chako, pima kiasi cha maziwa kwenye chombo chako hivyo. Unapima kiasi cha maziwa hapo, kisha pima. Unakwenda kupima whipping cream na una maziwa ya Sona hapo pembeni, unakwenda kuweka kwenye mashine. Kama una mashine unaweza kutumia hand mixer, ila mimi nilitumia hii mashine kubwa. Kwa hiyo nimeshaweka whipping cream, pia nimeweka maziwa yale ya Asas full cream. Kisha nitaanza kuupiga mchanganyiko wangu. Nitaupiga hasa ili uweze kupigika. Okay, karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kama umeiona video hii tu, hebu ingia kwenye description utakuta playlist ya video mbalimbali, utajifunza vitu mbalimbali kutoka kwenye chaneli yetu kama vile ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, kutengeneza batiki, kutengeneza sabuni ya maji, sabuni ya magadi, sabuni ya mche. Nimeelezea biashara nyingi kemkem, sabuni za tiba, za kahawa, mkaratusi, mwani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Wewe ingia kwenye description utaona hiyo, na usisahau kusubscribe ili siku nyingine upate kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa napakia kwenye video yangu, kwenye hii channel yangu. Nitapiga hapa kwa muda kidogo mpaka ichanganyike, huu mchanganyiko wangu uchanganyike. Mimi niupiga sio chini ya dakika 7 hivi. Nipige kwa muda mrefu mpaka uchanganyike vizuri. Hivyo, kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo unataka kuvifanya ili uweze kutengeneza ice cream mzuri tamu tamu sana sana. Kwa biashara unaweza ukapiga hela sana. Kazi yangu mimi kukusogezea fursa ambazo zinaweza zikakupa pesa. Kwa hiyo take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Tunapiga hiyo. Baada ya hapa na kwenda kuweka condensed milk au yale maziwa Sona. Ninakwenda kuweka hayo maziwa Sona, afu kisha naenda kuupiga pia ili iweze kuchanganyika vizuri.
Ya strawberry, unakwenda kuweka ladha ya strawberry kwenye mchanganyiko wako. Ukishamaliza kuweka ladha ya strawberry, ile nyingine unakwenda kuweka ladha ya vanilla. Umeona hii ulioweka ladha ya strawberry unaweka na rangi yako ya pinki au purple ambayo tunakwenda kuitumia. Naenda kuitumia rangi ya purple. Baada ya hapo mimi naipiga na hii hand mixer, naipiga kidogo hapo ili iweze kuchanganyika. Umeona? Naipiga hapo, inaweza kuchanganya rangi. Hapo unaweza kutumia hata kijiko ili rangi yako ichanganyike. Ila mimi nilitumia hii. Vyovyote hivyo unavyoamua wewe. Baada hapo niliongeza tena rangi kidogo baada ya kuona haijachanganyika vizuri. Nikaongeza tena rangi kidogo. Unaweza usione hicho kipengele ila niliongeza rangi. Naona hapo huo muonekano ndo ambao mimi niliutaka. Inatakiwa utumie rangi ile ambayo watu wanaipenda sana ili iweze kuuzika. Maana lengo hasa ni kupata faida. Kwa hiyo ni hivyo hapo, na upiga piga hivyo kama hivyo unavyoona hapo. Hapa hii hapa nyingine naenda kuweka ladha ya vanilla. Naenda kuweka ladha ya vanilla. Naenda kuweka ladha ya vanilla. Sita hii haiweki rangi, nitaenda kuchanganya vile vile. Nitakwenda kuchanganya. Changanya vizuri kabisa hapo ili iweze kuchanganyika. Nachanganya vizuri kabisa hapo. Unaona kama hivyo. Baada ya hapo kinachofuata nakwenda kuweka kwenye container. Umeona mimi na container langu hili, nitaenda kuanza kuweka huu mweupe. Angalia jinsi ninavyofanya mimi na wewe utaamua utafanya vipi. Naweka huu mweupe ili niweze kwenda kuweka kwenye fridge. Nishaweka kwenye huu mweupe, nachukua ule mwingine wenye rangi nyingine ile naweka hapo juu. Hii nimepika kwa kiasi kidogo sana, nimetengeneza kwa nimeshazoea kupika pika ujue. Hii nimetengeneza kwa kiasi kidogo sana, ila wewe unaweza ukafanya kwa wingi zaidi. Mimi nimeonyesha kiasi kidogo sana. Karibu sana kujiunga na madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza mambo mbalimbali. Ukifika niambie unahitaji kujifunza kitu gani, nitajua nakupa darasa gani au mwongozo wa darasa gani. Karibu sana, tuna madarasa mengi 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 sana. Utajifunza kwa WhatsApp, utaelewa safi kabisa. Karibu sana, karibu sana. Elimu gharama, kufikiri ujinga ni gharama zaidi. Wanasema kuna waziri mmoja wa elimu alishawahi kusema kauli moja, anasema kama elimu gharama, fikiri kuhusu ujinga. Hivyo. Kwa hiyo ujinga gharama yake ni zaidi. Kwa hiyo karibu sana kujifunza WhatsApp. Ninafunga hapo hapo juu, ninakwenda kuweka na hii hapo, naenda kuweka hiyo karatasi. Umeona? Huu ndo wa kwanza. Umeona? Huu ndo mchanganyiko wa kwanza ambao ninao, nitakwenda kuweka kwenye fridge. Nadhani unaona hapo. Nadhani unaona hapo. Huu wa pili nakwenda kuchanganya kwenye ule mwingine, ule mwingine wa pinki, nikawa naweka pinki, nyeupe, pinki, nyeupe mpaka nimemalizia hapo. Hapo hapo juu na usambaza kama hivyo unavyoona. Na usambaza vizuri kabisa. Unaona hapo nakwenda kufunga na hii container linafunga. Nakwenda kufunga hivyo, kisha nakwenda kuweka kwenye fridge na huu pia. Unaona kuna huu wa kwanza na kuna huu hapo wa pili. Hii ni michanganyiko ambayo tunayo sisi hapa ambayo nimeitengeneza hapo kutokana na ile mchanganyiko wetu. Unaona? Unaiacha hapo kwa muda wa masaa. Mimi nilitengeneza usiku, vitu vyangu vingi huwa natengeneza usiku. Asubuhi nilivyoamka nikautoa hivyo, umeona? Nikatoa ile nylon na huu hapa nikaufungua. Nikaufungua nikakuta umeganda vizuri, upo vizuri, wa baridi sana. Sikuwa na ice cream scoop, nikatumia kijiko tu, unajua.
Tumia kijiko tu kwa ajili ya kuchotea hiyo ice cream yangu. Ilikuwa nacho kinasumbua kutoka kuingia nini kiganda humo ni kinasumbua. Nadhani unaona hapo nilikuwa napiga piga. Unaona? Ni wow, fantastic I say. Nitengeneza kiasi tu kwa ajili ya kula, na hapa nyumbani kuna majirani wengi, watoto wengi. Hivyo napenda sana urafiki na watoto. Kwa hiyo siku walienjoy marafiki zangu, watoto walionizunguka. Kwa hiyo hata unaweza ukatengeneza ukiwa nyumbani kwako, ukatengeneza kwa ajili ya familia yako, au pia unaweza kutengeneza kwa ajili ya biashara. Hiyo ndio ice cream yetu, ilipendeza sana. Nimeweka vijiko kama hivyo, nikawaita watoto, karibu mle hii ice cream. Walienjoy sana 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 sana. Ilikuwa poa sana, poa sana. Hivi ndio vitu ambavyo unaweza kujifunza kwenye channel yetu. Kama umependa video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nadhani nyinyi mnafahamu channel hii imetoka wapi mpaka leo iko wapi. Kama unaifahamu, weka alama ya fire hapo chini kuonyesha wewe unaifahamu vizuri hii channel kutoka zero mpaka hapa ilipofikia. Kwa hiyo hii ni nyingine, ile nyingine ya ile ya mwanzo kabisa, tunaenda kuigawa na yenyewe. Nakumbuka niliweka nyeupe katikati, ile niliweka zambarau, ile sijui pinki. Umeona? Kwa hiyo hiyo naiweka hapo, naigawa hivyo. Nikishaigawa hivyo, unaona ice cream yetu hii hapa, mzuri sana, fantastic, tambara. Karibu sana kujifunza kwetu. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Nikukaribisha kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali mbalimbali na utaenjoy sana sana sana. Namba yetu ipo kwenye description au hapo inayopita hiyo, tutafute kwa WhatsApp, tutakuhudumia. Karibu sana, be positive, ujasiriamali ni ajira. Usikaze.